Napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake na kutuwezesha kufikishwa chuo hiki hapa kilipo leo. Hakika mkono wake umetusaidia. Ninapenda kumshukuru sana na kupongeza askofu wetu mkuu Reverend Dr. Barnabas Mtokambali kwa maono haya makubwa ya kuinua na kuendeleza elimu ya Biblia katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya uongozi wake mahiri. Tunakupongeza kwa maono haya yaliyokuwa ndani yako kutimizwa hii leo. Hongera sana. Lakini pia napenda kuwashukuru washirika wenza kutoka shirika la Priority One chini ya uongozi wa mchungaji Daktari Sam Johnson kutoka Marekani. Napenda kutoa shukrani kwako wewe pia Mheshimiwa mkuu wetu na mchungaji wetu kiongozi wa kanisa hili kwa sababu ya kukubali kutumiwa na Mungu kuwa kiungo muhimu baina yetu kanisa la Tanzania Assemblies of God na taasisi hii. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wote waliohusika na kazi hii akiwemo msanifu wetu mchungaji na architect Yale Didondo na timu yake yote kwa moyo mkuu wa kazi. Pia tunashukuru sana maaskofu wa majimbo ya Pwani Magharibi, yani mchungaji Mwakisyala na kamati yake waliofanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa eneo hili linapatikana. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu hayati mchungaji Jonas Petro Mkoba na kamati yake kwa utekelezaji wa awali wa maono haya. Napenda kushukuru bodi ya chuo cha NEBC, yani North Eastern Bible College, kilichoitwa kwanza hapo Harvest, Global Harvest, kuwa wamekuwa na ushirikiano mzuri wa kuhakikisha haya maono yanatimia. Kipekee napenda kushukuru sana mchungaji Ezekiel Mwakajwanga aliyekuwa mkuu wa chuo pamoja na walimu wote wa Global Harvest kwa utumishi wao uliotukuka. Historia ya chuo cha kanda ya Kaskazini Mashariki, Northeastern Bible College kwa kifupi. Maono ya kuanzishwa kwa chuo hiki yalikuwemo katika moyo wa askofu wetu mkuu Barnabas Weston Mtokambali. Askofu wetu mkuu alishirikisha halmashauri kuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, nao wakalikubali wazo hili na kulibeba, na pia kupitia vikao halali vya kikatiba vya kanisa la Tanzania Assemblies of God ikapitishwa na kuingizwa kwenye dira ya maendeleo ya kanisa letu. Hatua za utekelezaji wake zikawa kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni kupata eneo ambalo chuo hiki kingeweza kujengwa kulingana na maono ya kuhudumia kanda ya Kaskazini Mashariki mwaka 2013. Tunawashukuru sana makamu askofu mkuu ambaye wakati huo alikuwa pia mkurugenzi wa miradi akishirikiana na Askofu Mwakisyala na aliyekuwa mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya elimu hayati mchungaji Jonas Petro Mkoba kutoa muda wao na wakati mwingine hata fedha zao kuhakikisha maono ya kanisa kuwa na chuo hiki cha kanda ya Kaskazini Mashariki yanatimia. Walifika kwenye halmashauri ya mji wa Kibaha na kufanya mazungumzo na uongozi wa halmashauri. Ofisi ya halmashauri ya mji wa Kibaha ikatupatia eneo la ekari 9 kwa awamu ya kwanza. Uongozi wa idara ya elimu taifa ulishirikisha bodi ya chuo na kamati ya utawala ya chuo ya Global Harvest juu ya kuanzishwa kwa chuo chenye sura na muundo ya vyuo vingine vya bweni. Jambo hili lilipopelekwa kwao likapokelewa vema, na jambo hili walishirikishwa pia walimu na watendaji wote wa chuo pamoja na wanafunzi, na wote kwa nia moja waliliafiki jambo hili la maendeleo ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Hapo awali chuo kiliitwa Global Harvest Bible College Kutokana na vyuo vyote vya kanda kuitwa kwa majina ya kanda zao, ililazimika chuo hiki pia kuitwa kwa jina la kanda ya Kaskazini Mashariki ya North Eastern Bible College, NEBC kwa kifupi. Ujenzi wa chuo. Chuo cha North Eastern Bible College kinajengwa kwa uhisani wa marafiki wetu Priority One chini ya mkurugenzi wake Reverend Dr. Sam Johnson kutoka Marekani. Wakandarasi wa ujenzi ni Movadas Company Limited kutoka Dar es Salaam na Masterpiece Consultants ya Dar es Salaam chini ya usimamizi wa Architect Reverend Yaled Dondo. Gharama za ujenzi. Mpaka sasa mradi huu wa ujenzi umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1,700,340,000. Mpaka kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa chuo itagharimu shilingi za Kitanzania bilioni 2,800,901,000 kwa awamu hii ya kwanza. Majengo yaliyopo sasa: nyumba za watumishi yani staff apartments 6 ambazo ni hizi hapa kushoto kwangu, na ziko kwenye jengo moja la ghorofa, na tunafanya hivi ili kuweza kutumia vizuri ardhi tulionayo. Jengo la madarasa lenye vyumba 12 upande wa kulia kwangu hapa, ambapo ndipo jiwe la msingi tumeliweka hapo, na ndipo utakapokwenda Baba Askofu kwenda kuliweka rasmi siku hii ya leo. Jengo hili lina vyumba 12 ambavyo kwa sasa vipo vitakavyotumika kama bweni, madarasa na ofisi za muda. Awamu ya pili inatarajiwa kuanza mwezi Mei 2024 ambayo itagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3,777,444,834 na senti 60 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala na jiko pamoja na bwalo ambayo itakuwa pamoja na bwalo la chakula. Ukubwa wa eneo lote la chuo. Eneo lote la chuo kwa ujumla lina ukubwa wa ekari 40, ambapo mpango wa kufidiwa wa viwanja unaendelea, lakini kuna maeneo ambayo tayari tumekwisha kufidia kama ifuatavyo. Jumla ya viwanja vilivyoko ni viwanja 48. Kwa ujumla itagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 31 na 33,100 tu. Tumekwisha fidia viwanja 14 kwa shilingi milioni 486 na 3,100. Bado kufidia viwanja 34 sawa na shilingi milioni 545 na 30,000 tu. Fedha hizi zote zinatoka katika maeneo makubwa mawili. Kwanza ni 5% ambayo kanisa la Tanzania Assemblies of God linatoa kwa ajili ya kutegemeza idara ya elimu, lakini pili kutoka kwa wahisani wetu ambao Mungu amewagusa mioyo wafanye kazi pamoja nasi, ikiwemo hilo shirika au taasisi ya Priority One. Kwa awamu hii ya kwanza tulipokea kutoka kwa wahisani wetu kupitia askofu wetu mkuu kiasi cha shilingi milioni 587,370,750 tu kwa ajili ya kufidia viwanja. Hilo neno tu nimeliweka kwa sababu tu ni lugha ya fedha, lakini ni hela nyingi mno. Uongozi wa chuo kwa sasa, Mchungaji Welmina Kokwijuka Mwimbula ndiye anakuwa kaimu Wa mkuu wa chuo cha Biblia cha kanda ya Mashariki Kaskazini. Na mchungaji Kennedy Lukilo ni mwalimu wa taaluma wa chuo hiki cha NEBC. Mchungaji Bryson Mwimbula ni mwalimu na Catherine Muiru ni mchungaji mtawala na librarian. Wakufunzi na walimu. Ili kuweka uwiano kwenye vyuo vyetu vyote, walimu wake wametakiwa kuchagua kuwa aidha ni full time, yani walimu ambao wamechagua kuwa walimu moja kwa moja na hawana makanisa na hawana commitments zingine, lakini au wawe part time, yani wale ambao wanafanya kazi zingine ikiwa ni pamoja na kuchunga na ualimu. Lakini kwa sasa walimu watatu walichagua kuwa part time na kubaki na makanisa yao, hivyo watafundisha chuo kwa wito maalum panapotokea uhitaji wa walimu kwa kusaidiana na waliopo katika chuo hiki mama ili kubeba mzigo wa kozi zilizopo. Walimu hawa waliochagua kubaki na makanisa yao na hivyo kuto kuendelea na ile hali ya kuwa full time instructors ni wa kwanza Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga ambaye pia alikuwa ndiye mkuu wetu wa chuo cha Biblia cha Global Harvest, na mchungaji Isaac Chalo, yeye alikuwa mkuu wa taaluma, na mchungaji Isaya Mzolo ambaye alikuwa msajili wa chuo hiki. Kwa sasa kozi zitakazofundishwa katika chuo hiki, tunatazamia kutoa shahada ya Biblia na theolojia kwa credit hours 128 kwa wanafunzi watakaa hapo na kujifunza kwa credit hours 128, na tutatoa pia certificate au cheti cha Information Technology ICT, utangulizi wa TEHAMA, na pia tutakuwa na diploma huko baadaye, diploma katika Biblia na huduma za kanisa yenyewe itaanzishwa baada ya miundombinu ya chuo hiki kukamilika. Kwa sasa tuna kozi mbili tu, BA na certificate ya ICT. Kufunguliwa kwa chuo. Kutokana na hali ya ujenzi ilivyo sasa, chuo kitafunguliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 kwa wanafunzi wote wa bweni wa shahada ya Biblia na theolojia na wale wa TEHAMA ICT. Ili hayo tumeyafanya ili mkandarasi wetu aweze kukamilisha vile vilivyosalia. Lakini tunamshukuru Mungu tuko kwenye hatua nzuri sana. Mwisho ninakushukuru tena wewe askofu wetu mkuu kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye uwekaji wa jiwe la msingi la chuo chetu cha kimkakati. Na washukuru pia wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wote wa baraza watendaji kutoa muda wenu kuja katika hafla hii. Napenda kuwashukuru washirika wote na wageni wote waalikwa kwa moyo wenu wa ushirika. Mungu awabariki sana. Kwa hakika imekuwa kama tunavyokiri katika kipindi cha miaka yetu 13 ya moto wa uamsho, ya kwamba pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana na Mungu akubariki.